Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa watoto wetu hawa ambao wanapata sakramenti ya kipaimara. Ni siku ambapo tunaadhimisha Dominika hii ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Tukaona tutafakari pamoja masomo ya Dominika hii yaweze kutulea tukiendelea mbele na safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu. Ukiangalia masomo yetu ya leo, ujumbe mkuu unalala katika lile ombi alilolitoa Petro: kama ni wewe niruhusu nije kwako. Manake ukiangalia sasa mazingira kwamba Yesu alioendelea kuaga watu, na katika kuaga watu akaenda faraghani, akaenda kusali, akawaambia muendelee na safari. Pengine angejiuliza sasa yeye atakujaje? Mbona sasa tutakuwa sisi kwenye chombo tayari tunaondoka? Sasa lakini walienda na safari yao, wakaendelea na safari. Na katika safari hiyo tunaambiwa kulikuwa na mawimbi mengi, na kwa sababu hiyo chombo kilitabika sana. Na Yesu anatokea, anatembea juu ya maji. Ukiangalia katika mazingira haya, walikuwa na imani vile vile ya kwamba wanaweza wale waliokufa wakatokea. Wanafikiri mzimu, wanaanza kulia, wana hofu ikawatawala. Lakini Yesu anasema jipe moyo, msiogope, ni mimi. Jipe moyo, ni mimi. Kama ni wewe basi niamuru nije kwako juu ya maji. Hilo ndio ombi alilolitoa Petro. Ukiangalia ombi hili kama alitaka hakikishe ni yeye. Kama ni wewe, kama ni wewe niruhusu au niamuru nije kwako. Njoo. Neno la Yesu ni moja tu, njoo. Na neno la Yesu ni mwaliko, njoo. Anaalikwa Petro aende, anatualika sisi tuende, kila mmoja wetu katika maisha yetu anatualika twende, njoo. Na ili uende lazima utoke. Kwa kuna kutoka alafu na kwenda. Lakini unatoka wapi? Lakini kwa kwenda kunaeleweka. Ni Yesu anaalika njoo. Kwa hiyo ni kumwendea yeye. Lakini wewe unatokea wapi? Na huko njiani je, utaenda kirahisi mpaka ufike kwa Yesu katika mwaliko huo? Ni swala ambalo tunajiuliza kila mmoja, Na kila mmoja ana historia yake katika maisha. Na katika historia hii tukianza kusimuliana ni vigumu. Na tunapoangalia bahari, tunaangalia chombo, tunaangalia mawimbi, jinsi yanavyowatabisha hawa mitume, na tunaangalia katika ulimwengu wetu sisi tuko kwenye chombo, tuko katika ulimwengu huu, ni kama bahari hii. Katika chombo hiki pengine ni imani yetu, ni chombo kinachotupeleka kwa Yesu, na bahari yenyewe haijatulia, ina misukosuko mingi, ina mawimbi mengi, ina dhoruba kali, lakini tunaambiwa na Yesu njoo. Lakini tunavyoangalia, cha kwanza, ukiangalia hawa watu hawa wanapiga mayowe, na Yesu bado anatembea kwenye bahari ambayo ina mchafuko, ambapo Dhoruba ni kali, kuna upepo mkali, lakini anatembea humo. Na anatembea hawajamgundua ni nani. Wanafikiri mzimu. Wanafikiri kwamba ni roho tu huyu. Kwa hiyo sasa anatujia sisi, atatufanyia nini huyu? Atatumaliza. Wanalia. Lakini kuna kutulizwa na Yesu mwenyewe, msiogope, ni mimi. Kwa maana mengine wanafunzi wanaweza wakafikiri kwamba Yesu, yani walipomuona Yesu akafikiri sasa huyu ndio roho anayesababisha machafuko yote haya. Sasa msiogope, ni mimi. Pamoja na misukosuko yote hii, pamoja na fujo zote hizi na dhoruba kali hiyo na upepo huo, msiogope, nipo, natembea katika maisha yenu yenye dhoruba, yenye misukosuko na upepo mkali, nipo, msiogope. Kwa hiyo mwaliko huu wa njoo sasa na maneno ya Yesu, msiogope, kushinda hofu na wakati huo huo kuondoa mashaka na imani kutawala, ndivyo vinaweza vikamwezesha mwanadamu amfikie Yesu. Kwa maneno mengine ni safari ya kumwelekea Mungu. Safari ya kumwelekea Mungu si rahisi. Safari ya kumwelekea Mungu inahitaji ujasiri. Na safari ya kumwelekea Mungu inahitaji kujitawala, inahitaji nidhamu ili kufika ipasavyo kwa Yesu mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, macho yanaelekea wapi? Yeye mwenyewe amewahi kuonya akasema, we anayeangalia nyuma alikotoka tena hanifai. Kwa hiyo lazima kuangalia mbele. Ninayemwendea ni Yesu, lakini huko kote kuna misukosuko, lakini namwendea Yesu. Pamoja na dhoruba, pamoja na upepo mkali, lakini namwendea Yesu. Kama macho yangu yakichepuka yakaangalia upande mwingine huku na huku, naangamia, ninapotea, nazama. Kwa hiyo sasa Petro alialikwa, unataka tujue ni mimi, njoo. Na kweli ametoka kwa ujasiri mwanzoni, anamwendea Yesu, ametoka chomboni anamwendea Yesu. Lakini anaangalia sasa upepo. Baada ya kumwangalia Yesu anaanza kuangalia upepo. Tayari amechepusha macho. Anaanza kuangalia upepo, anaangalia dhoruba ile, akiangalia na chombo kilivyokuwa kinatabika, mashaka yanamjia. Kwa sababu tena macho hayapo kwa Yesu. Hajamwangalia yule ambaye alisema njoo. Anaanza kuangalia vitu vingine. Hivi vimempoteza Petro, anaanza kuzama. Kwa sababu macho yake hajayaelekeza kwa Yesu. Hajayaelekeza kwa Yesu. Kwa mwaliko wa Yesu huu wa njoo, kila mmoja anakotoka huko lazima utoke. Na unapotoka uhakikishe kwamba unaachilia vyote. Sio anasema njoo, natoka mguu mmoja unawasha tena pembeni, wakati huo huo sasa inabidi niende, wakati huo napenda kubaki. Wakati huo naangalia vitisho, wakati huo huo naona mashaka. Kutokana na hilo tutazama, unazama. Kwa wito wetu ni mkali. Mwaliko wa Yesu huu si rahisi bila neema za Mungu, bila kuwa na ujasiri, bila kuangalia mbele na bila kujua tunaenda wapi. Na ndio maana wakati mwingine hata katika maisha yetu tunasali sana, tunakuwa na novena na zina malengo. Nataka labda katika biashara yangu hii niweze kupata 1, 2, 3. Na kwa sababu naweka novena, Lakini haya malengo niliyoweka nipoje mimi? Nimetoka? Kwa sababu unapojiandaa kwa ajili ya kitu lazima ujiandae kimwili na kiroho. Kama kuna kimoja kinakuvuta, unavutwa, utafanikiwa. Ninataka nifanye novena zangu, lakini najua kwamba mimi ni mdhambi. Natambua hilo kwamba cha kwanza nianze na majuto. Nianze kwanza kwenye kitubio, alafu ndio nielekee. Mungu wangu mimi ni mdhambi. Na ndio maana katika sala zetu na mpangilio wetu wa sala lazima tujue kwamba mpangilio wa sala zetu cha kwanza ni kujuta. Sala za majuto, sala za kuomba msamaha. Sisi ni wadhambi. Ndio maana mwalimu na mlezi wetu mmoja aliyekuwa anatufundisha wakati tunajifunza utawa, hata sehemu nyingine niliwahi kuambia, alipokuwa anatufundisha kuelekea katika utawa, alituambia ili muweze kufanikiwa lazima mfuate jasho. Jasho. Jasho hili ndio litawafanya mfikie salama na mtaongozwa na Mungu ipasavyo. Hili jasho ni neno la jasho hilo si la kawaida tu, kwa unahitaji kufanya bidii. Na kwa sababu hiyo jasho je ile ka kwanza ka je kale. Yaani kwanza uongozwe na sala, lakini sala zako ziwe na mpangilio. Unapoanza kuomba kitu kwa Mungu, anza kwanza kujuta dhambi zako. Ile je inasimama kwa ajili ya kujuta dhambi. Juta kwanza dhambi zako, mimi ni mkosefu. Ninapoanza siku najikabidhi mikononi mwa Mungu, ameniongoza mpaka jioni hii. Sasa nakaa naanza kujitathmini mimi, najiangalia nilivyo, natathmini siku yangu nzima na ahadi nilizotoa kwa Mungu. Nimepungukiwa. Mungu wangu, najuta, nimekukosea, nahitaji kuungama. Jasho hiyo J. Na ile A, uangalie sasa wewe umjue Mungu wako vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawa na sala hata hujui kwamba sala zinaelekea kwa wapi. Ukawa kwenye rozari zako, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe. Huyu Maria unamfahamu? Umejaa neema, Bwana yunawe, unamfahamu? Au na Maria wako? Unaweza ukashangaa una Maria wako, lakini kama unafahamu mama wa Mungu. Kwa sala hii inasema salamu Maria, ninajua na nasema na muomba Mungu anipe baraka leo hii, namjua huyu Mungu huyu kama katekisimu inavyonifundisha, nimeumbwa ili nimjue Mungu muumba wangu na nimpende ili nimtumikie vizuri. Nina malengo ya kufika kwake, ninamjua. Kwa hiyo ndio sasa ile A inasimama kwa ajili ya kuabudu. Uwe na sala za kuabudu, abudu na kumwabudu, unamwabudu Mungu wako, unamsujudia Mungu wako muumba wako. Hiyo ndio utakuta ni jaa. Sasa SH ile SH, shukuru. Mungu anakujalia mengi katika maisha yako. Amekujalia uhai, afya njema, umeweza kwenda kazini, umeweza kufanya mambo mengi. Kama wewe ni mgonjwa utakuwa kitandani. Usiseme sasa niko busy. Saizi naenda wananiita Kariakoo. Saizi wananiita sio wapi. Hujakabidhi kwa Mungu hayo yote. Au ukaomba akakujalia hata kuambia sasa chukua 1 2 3, moja sasa mwanangu chukua 1 2 3. Lakini ninavyoishi na wenzangu, ninavyoshirikiana na wenzangu, Mungu anajibu sala zetu kwa mtindo huo. Wakati mwingine hatujui. Sasa kaa chini, piga magoti, umshukuru. Shukrani. SH ile shukrani. Alafu kale ka mwisho O, omba. Sasa ndio omba, Mungu nilinde. Kwa hiyo umejuta dhambi, umemwabudu Mungu wako wa kweli, si miungu.
Umemshukuru kwa fadhili zake nyingi katika maisha yako. Ndio maana unaomba tena ulinzi wake, baraka zake, mwongozo wake, ili uweze kufanikiwa katika maisha. Ndio hivyo. Na ndio maana ni muhimu uweze kujua hivi. Kwa hiyo tunaposema kwamba anapotuambia tuende, tunamjua, tunamwendea nani? Ni kwa sababu tumwangalie yeye. Anaposema njoo, tutoke kikamilifu kule ambako tunatoka, ili tumwelekee yeye bila kuwa na vikwazo, bila vipingamizi njiani, kwa sababu tunaomba neema zake atuongoze tukafike salama kwake. Ndio neno hilo njoo, ni neno moja tu, njoo. Yesu anasema hivi, anamwambia Petro, anatuambia sisi leo katika dunia hii yenye misukosuko mingi. Na ndio maana tunapoangalia pembeni tunaanza kuzama, kwa sababu tunaanza kutamani kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tunaona kwamba wana nguvu kuliko yule tunayemwendea. Tunaona kwamba huyu mtu ni tishio, nikinanata niangamiza, heri nijisalimishe tu. Tayari tumepoteza mwelekeo. Hili ni la kwanza. Kwa upande mwingine kwamba ninaweza nikapoteza mwelekeo nikaa nazama, lakini natambua kwamba nazama. Hilo ni jambo lingine tena, natambua kwamba nazama. Petro alitambua. Sasa mimi nimeangalia, angalia lile upepo limebeba mawimbi linanijia lile. Angalia miwimbi ile, angalia dhoruba hiyo kali imeniogofya mimi, nikawa na mashaka. Kwa hiyo nimekosa imani, nazama. Anatambua nazama, lakini katika kutambua huko ndio maana anarudi tena, anarudi. Mtu pekee ambaye anaweza kunitoa kwenye wimbi hili ni Yesu, anayesema njoo. Sina ujanja kumwendea. Anatambua hiyo. Petro anatambua, Bwana, naangamia, uniokoe. Maneno mazuri ya yule ambaye anajitambua kwamba ameenda kinyume na anavyokwenda ni tofauti. Kwa hiyo naangamia. Maneno ya Yesu, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona mashaka? Anasema maneno hii na kumshika mkono, njoo. Anamshika mkono, njoo, unahitaji msaada wangu wewe. Usingeingia kwenye mashaka hayo bila mimi. Unahitaji msaada wangu, njoo. Lakini sasa swala ni kujitambua. Leo ni ngumu. Unaweza ukatumiwa malaika kwako wewe ukaambiwa unachokifanya na kwaza watu, unachofanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Wewe unataka malaika mwenye mabawa akujie, kumbe leo hii kila mmoja wetu ni mjumbe wa Mungu kwetu sisi. Na kwa sababu hiyo ndio maana sasa tunaongozana sisi, na katika kuongozana huko ni utume. Kwa maneno mengine, Yesu anataka tushikane mikono kumwendea yeye. Na katika kushikana mikono ndio kuongozana huko kwa upendo. Napokuja na kuambia umekosea, ni kwa upendo nataka ufike kwa Yesu. Umefika njiani pale, mbona umepiga hatua mpaka hapo? Sasa naanza kuzama huko, ndugu yangu, wewe umepotea, umekosea hapa. Wewe nani? Ndio mwanadamu wa leo anasema wewe nani wewe wa kuniambia hivyo? Hatuko tayari kupokea. Na mwanadamu wa leo anapenda sifa, asifiwe. Hata kama amefanya vibaya, asifiwe. Sio hivyo, tunapenda kusikia yale tunayotaka kusikia katika masikio yetu. Maana kwa maneno mengine, mavidonda na makovu yanayotokana na mihemko yetu ambayo yanaharibu sura ya roho yetu, tunaogopa kuyaweka pembeni, kupokea ukweli. Na wakati tunapopokea ukweli ni unyenyekevu kwamba sisi tunahitaji watu wengine ili tukue vizuri Na tuweze kuwa wanadamu halisi na vile vile tuelekee katika utakatifu. Neema za Mungu zinafanya kazi kwa kujitambua kwamba mimi ni mwanadamu na namhitaji Mungu katika safari yangu ya ukamilifu kumwendea Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo nahitaji hiyo, kwa na wahitaji wenzangu, niwe na moyo wa kusikiliza ushauri, niwe na moyo wa kuweza kupokea yale ninayoelekezwa na ninayofundishwa kwa ajili ya kumwendea Yesu. Kwa sababu kwa mtindo huo hawa wote wanaosema yote haya wametumwa na Mungu mwenyewe kunielekeza mimi ili niweze kufikia katika ukamilifu. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kujitambua, na tunapojitambua kwamba tumekosea vile vile tunamwendea Mungu mara moja. Petro anatambua hilo, amejaa mashaka, ameona kwamba anazama, ametambua kwamba anazama, anajua nani anaweza akaniokoa? Yesu. Naangamia, naomba nisaidie. Anamshika mkono. Ewe mwenye imani haba, kwa nini wewe uliona mashaka? Anamwokoa na kumweka sawa. Ndio ulimwengu wetu ulivyo, lazima tusaidiane. Tusipofanya hivyo ni vigumu. Na katika hilo ndio maana tunahitaji kusali sana. Na katika hilo sasa ndio maana nasema jamani, macho yetu yasichepuke. Tumwangalie anayetuita, njoo, na tuangalie tunakotoka, tuachilie yale yote, na humo njiani tuwe na ujasiri. Na ujasiri ni kipawa cha Mungu mwenyewe, na kwa sababu yeye atutegemeze katika safari ya kumwelekea yeye. Bila hivyo tutashindwa kufika pale ambapo panahitajika. Lakini jambo lingine katika kumfuata Yesu, kumfuata Mungu anavyotuita na kutualika, tena yeye mwenyewe anatutegemeza njiani tunapokwama na pale tunapotambua, kusikiliza sauti nyororo ya chini chini ndani mwetu, mioyoni mwetu, katika dhamiri zetu. Ukisoma, tunaposikia somo la kwanza linaendana kabisa na somo la Injili leo, kama lina ujumbe ule ule. Kusikiliza ile sauti. Ukiangalia katika somo la kwanza kulikuwa na upepo mkali unatikisa miamba na kuvunja vunja miamba. Eliya aliyekuwa pale pangoni anaweza akafikiria kwamba kwa huo vitisho hivyo ndio Mungu mwenyewe anakuja, lakini Mungu hakuwepo katika upepo huo na yote haya. Linayofuata tetemeko la ardhi natikisika, lakini pale Mungu hakuwepo. Moto unafuata, Mungu hakuwepo. Kaupepo kanakuja na kasauti ka chini chini kabisa, ndio Mungu mwenyewe anamwendea Eliya. Ni kwa mtindo huu. Sasa katika kusikiliza sauti hii ambayo inatujia kila siku kwenye dhamiri zetu, tunaambiwa wakati ndio unachofanya unakwaza, tunaambiwa. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatukumbusha kabisa unaposoma katika hati ya hiyo sasa Gaudium et Spes, yani maana yake furaha na matumaini, ambao tunasema ni mahusiano ya kanisa na ulimwengu wa kisasa leo, ambao katika hilo anaeleza vile vile kwamba kusoma alama za nyakati kwa umakini na kuzichambua, kuzitafsiri kwa mwanga wa imani. Si kila kitu tunaweza kikatokea ukasema kwamba nifuate. Hapana. Je, kipo katika mwanga wa Injili? Lakini katika hilo ukisoma namba 16 ndiye anakuambia dhamiri ni hekalu takatifu ambalo liko ndani mwetu, ambalo Mungu anaongea na sisi na mtu wa nje hawezi akasikia. Katika hekalu hilo anaongea na sisi, na ndio maana tunasema kama jamani, sisi ni hekalu la Mungu. Hata Mtume Paulo unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 aya 16 anasema hivi, ninyi ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu. Huyu Roho Mtakatifu aliye ndani anaongea na sisi humu ndani.
Ndio yeye anasema wewe, wakati fulani unaonywa kabisa, hicho sio kizuri. Na ndio maana hata katika kuungama tunasema tunapekua vyote hivyo ili tuweze kujua kwamba dhamiri zetu ziko safi. Na mtaguso wa pili unavyotukumbusha kwamba kufuata dhamiri zetu, dhamiri zilizolelewa Kikristo, ili tuweze kuwa katika njia nzuri. Kwa sababu hiyo Mungu anaongea na sisi ndani mwetu. Hatumuoni kwa macho haya, lakini tunamuona kwa imani yetu na anatuelekeza ndani mwetu. Na ndio maana napoenda kuungama si kwa sababu watu wameniona. Naweza nikafanya mambo mengi, madhambi mengi makubwa, lakini watu hawajaniona, lakini siwezi nikajidanganya mwenyewe wala siwezi kumdanganya Mungu. Ananiona. Sheria ziwe za nchi, ziwe za kanisa, ziwe sheria gani, zinaendana na mambo ya nje. Kwa sababu mtu anaweza akafikiria ndani mwake ameshika kisa na anataka kumchoma mtu, lakini ndani mwake mle ndio anavyofikiria, lakini hajachukua kisu. Sheria haiwezi kukutia hatiani. Lakini kishachukua kisu na muendea mtu, sheria inakutia hatiani. Lakini ni tofauti kwa Mungu hivyo. Mungu anatujua tulivyo. Na kwa sababu hiyo tunapotenda dhambi tunajua tumetenda dhambi. Si kwa sababu watu hawajatuona, ila kwa sababu Mungu ametuona kabisa tumetenda dhambi, tumejitenga naye. Na kwa sababu hiyo kupokea ukweli na kutengeneza roho zetu kumwendea yeye. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu alimwendea Eliya si kwa mbwembwe, si kwa misauti mikubwa. Ulimwengu wa leo tunaona hivyo. Wakati fulani tunapayuka, tunapayuka, tunafanya nini? Kumbe sala si lazima hivyo. Ongea na Mungu wako moyoni mwako humo. Anakusikia, anafahamu ulivyo, mahitaji yako. Fungua nia yako, moyo wako kwake, atakujia na atakusaidia. Atakujia. Ni sio katika ngurumo, katika upepo mkali, katika misauti, katika mipaza sauti mikubwa. Sasa hapa sasa ndio pana Mungu. Sio hivi. Zaidi ya kusumbua wengine katika ukimya walio nao, wewe unasumbua tu. Oh, yaani unapiga makelele mengi, unasumbua tu watu bure. Lakini Mungu wako anakujia katika ukimya huo na kwa utaratibu hivi. Nadhani Yesu angekuwa anatisha hakuna ambaye angemfuata. Yaani angekuwa anawatishia watu, singekuwa anamfuata. Angesema kwamba sasa saa hizi naanza kuponya watu, njoo, mimi naponya, nini nini. Lakini anasema anamponya, anasema usimwambie mtu. Sipo kwa ajili ya sifa. Nipo kwa ajili ya kutengeneza jamii ya kimasia isiyo na mawaa. Sio masifa na nini na nini, wala sio miujiza ambao wanasema Waingereza kuedit, una edit miujiza. Ndio unaionyesha. Ndio maana wakati fulani niliwaambia watu, wanasema kama kweli mtu ana muujiza, ana hicho kipaji amepewa na Mungu, aende Muhimbili, watu wanateseka sana. Asimame pale sema kwa ajili ya kipawa nilichopewa na Mungu wote wapone hapa, tusiwe na Muhimbili tena hapa, watu wote wapone. Hapa anasema kweli na huyu mtu huyu yuko vizuri, lakini yako vizia vizia huko anasema kwamba amepona, alikuwa kiwete, sasa anatembea, si nini nini, kwa kuvizia vizia miujiza ya kuedit hii. Tunakuwa tunajidanganya mbele ya Mungu na tunatafuta sifa zetu badala ya kumpa Mungu sifa. Haya, naenda kwa fulani saa hizi, naenda kwa fulani. Ndio maana Wakristo wengi saa hizi kwa kukosa mwelekeo huo, Yesu anasema njoo, wao wanaenda kwa fulani. Wanaenda kuchota miudongo hiyo, wengine wamejaza miudongo ndani ya nyumba zao, sijui pengine mengine walichukua kwenye kaburi fulani wakayaweka, wameyachota yako ndani mle. Huenda ndio yanawaelemea na yawaletei faida yoyote pale, na lakini wametoa hela. Kama kweli haya yote ni ya Mungu, nauza ya nini? Eti maji ya upako lazima yawe kwenye maduka yangu. Elele udongo huo na ubeba na maroli naleta hapa watu wa kuchota. Hata sisi hatujaamka kwamba dhamiri zetu kweli Mungu atuambii.
Mwanangu, unapotea. Njoo kwangu, unanikimbia kwa nini? Mbona unaniacha ndani mwangu? Huyo Agustino alikuwa amezubazuba tena, na yeye alienda enda huku, akaenda kule, akaenda kule, akaenda kule. Lakini mwisho wa wakati kuja kutambua ukweli ni nini? Hekima ya Mungu. Na iko wapi? Sasa ingia ndani mwako. Mungu yuko na wewe. Ukiingia mule utamjua, utakutana naye, atakusaidia, atakuongoza. Haya yote ya nini haya? Anayesema njoo ni yeye, wala sio huyo mtu na mipaza sauti mikubwa kuvutia. Kwa sababu mwanadamu ana mahitaji ya kisaikolojia. Ukishashikwa kisaikolojia hapo hapo utafuata kila kitu. Hiyo wanasema hypnosis, yani mtu unaweza kusema kula nyasi, utakula nyasi, akifanya nini anakuongoza wewe. Kwa sababu ameshashika saikolojia yako na anaendana nayo. Na wewe sasa mtu uambiwi. Matokeo yake mtu mwingine anasema kanisa langu ni Katoliki, kule naenda kwenye maombi tu. Kwa hiyo kanisa Katoliki halina maombi. Kwa hiyo tusali. Wewe umetoka kwenye sala hiyo, mwili wa Kristo, amina. Kweli umesema amina kutoka moyoni. Na ni Yesu huyu anayekujia moyoni mwako. Na kama ni Yesu anakujia moyoni mwako, naenda wapi? Hayo maombezi unayosema ya nani? Lazima tuangalie, ndio hiyo, tuangalie hiyo kusikiliza sauti ya Mungu ambayo ni ndogo, iko ndani mwetu. Elia alishatambua hivyo sasa. Haya yote maupepo manini yamepita. Sasa tetemeko limepita. Hakutoka kwenye nani, kwenye pango lile. Unakuja moto umepita. Hakutoka kwenye pango lile. Kasauti ka chini chini na kaupepo mwanana. Hapa ndio Mungu. Kafunika uso wake, anaenda kukutana na Mungu. Lazima tufanye hivi, tujue. Tunakutana na Mungu katika sala, katika maisha yetu, ndani mwetu, tusali vizuri, tuingie ndani na tuweze kuwa na muda huo wa kwenda kwa Mungu humo, na tushinde hofu ambayo inatufanya tutereze. Ni Yesu mwenyewe anatutuliza kwenye maisha yetu, tushinde hofu. Ukiumwa kidogo tu ukaenda hospitali alafu ukanywa dawa nani, alafu mtu akatokea huko, yani hujapona akatokea mimi utapona, unaenda tu. Unatoa mihela yako kwa ajili ya hofu, unasaliti imani yako. Kwa hiyo tuweze kuangalia Yesu yuko na sisi, anatutuliza katika hofu yetu, anaondoa mashaka katika maisha yetu, anatuliza dhoruba ya maisha yetu kwa kusema tu maneno, jipe moyo, ni mimi, usiogope. Kwenye misukosuko hiyo unatembea huko, wewe usije ukasema huyu ni mzimu huyu, ukaendelea tu kutafuta huko. Kwenye misukosuko hiyo anapokuja anakujia, sianze kulia tunaona mzimu. Ni Yesu anakujia huyu. Kwa muendee huyu Yesu. Anakutuliza wewe, usiogope, jipe moyo, ni mimi, nifahamu vizuri mimi Yesu. Tuliza kichwa chako vizuri, tuliza utashi wako vizuri, tuliza moyo wako vizuri, muone Yesu katika dhoruba hizo unazopitia. Usije ukaanza kumtambulisha na mizimu. Ni Yesu anakujia, na uwe na ujasiri, na Mungu atakuongoza katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.